Tumerudi kama kawaida yetu, tunaanza na mada ya kwanza. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo, Masai, inasemaje?
Imechangamka hiyo. Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, mahakama za kazi zirejeshwe?
Mahakama ya kadhi irejeshwe. Mahakama ya kadhi na mahakama nyingine kama vile ya wenyeji zilikuwepo wakati wa ukoloni, zilikuwa zinafanya kazi wakati wa ukoloni, lakini mahakama hizi na zilifutwa na sheria ya mahakama mwaka 1963. Sasa labda tuwaulize Watanzania katika minibuzz, mnaelewa nini kuhusu mahakama ya kadhi?
Mahakama ya kadhi maana yake ni kwamba hizi mahakama zitakuwa zikifata taratibu za kisheria za Uislamu.
Kwanza, matatizo yanaongezeka siku hadi siku ya Waislamu kwa sababu mahakama yenyewe inawahusu Waislamu. Lakini pili, hizi mahakama zetu ambazo zinashughulikia mambo ya Kiislamu, kuna baadhi ya mambo ambayo pia yanakwazika. Utakuta kwamba kuna baadhi ya mambo yakienda pia yanatakiwa yarudi tena katika Uislamu, aidha kwa masheikh au kwa makadhi, kufanya baadhi ya mambo pia yarudi tena mahakamani. Kwa hiyo utakuta kwamba bado hata mahakama zetu zinategemea zaidi baadhi ya mambo ambayo wao wanakwazika nayo, ili kurudi tena kwa makadhi wayafanyie kazi, kisha yarudi tena mahakamani.
Kama endapo mahakama ya kazi itakuwepo, nadhani kutakuwa na mwongozo mzuri tu, hata sisi wengine tusiokuwa na uelewa fulani tunadhani tutaelewa kwa baadaye.
Ile ni mahakama ya kidini. Sasa kwa sababu ni mahakama ya kidini, ni inawahusu Waislamu tu, lakini ikitokea wewe ambaye labda ni Mkristo ukamkosea Muislamu, kwa sababu hiyo mahakama ipo, anaweza akasema mimi sitaki huyu mtu nimshtaki katika mahakama ya serikali, nataka nimshtaki kwenye mahakama ya kwetu. Alafu pia kutasababisha vita sana. Kwa sababu gani? Wale wanaweza wakajiwekea sheria, aidha kwamba labda mtu akikosa, tunaweza tukarudi kama zamani kwamba mtu akikosa labda akipatikana na zini apigwe mawe mpaka kufa. Hiyo wao wanaweza wakaipitisha katika mahakama yao kwamba ni sheria. Je, serikali itaweza kuafiki, yani kuvumilia?
Mama ameuliza vizuri, ndio miongoni mwa watu wasiwasi wao katika hilo ni kwamba hii mahakama ya kadhi itakapokuwa imeanzishwa au itakapokuwa inafanya kazi, haitofanya kazi kama vile wanavyofikiria dola za Kiislamu zilivyokuwa zikifanya huko nyuma, labda mdhinifu apigwe mawe, mwingine apigwe viboko, mwizi akatwe mkono, iko kitu kitakuwa hakipo. Na pia vile vile kutokana labda na kusema kwamba labda huyu Muislamu huyu Mkristo wakawa wako pamoja, labda swala lile mahakama ya kadhi litalishughulikia. Hapana, mahakama ya kadhi inashughulikia maswala ya Muislamu kwa Muislamu, sio kwa mtu wa dini nyingine. Nadhani hata mapadri au kanisani atakapokwenda Muislamu na Mkristo, sidhani kama padri ataweza kuliamua jambo kama hilo. Itabidi awaambie jambo hili mnabidi mwende katika taratibu za kisheria. Pia vile vile ni muondoe wasiwasi kwamba hata hao Waislamu wenyewe kuna baadhi wengine hawakubaliani na yale. Fursa ya kwenda mahakamani ipo wazi vile vile. Mahakama ya kadhi bado haijambana mtu kwamba asiende mahakamani akitaka kwenda kuhukumiwa.
Na sasa tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada yetu. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaenda kwenye Zama Ndani tukamsikilize huyu shehe ana nini la kutueleza katika mada yetu ya leo.
Historia inaonyesha kwamba baada ya kupata uhuru, viongozi wa wakati ule walidhamiria kujenga taifa ambalo halina migawanyiko ya aina mbalimbali ya wananchi wake kama ya kikabila, ya kidini, rangi ya mtu, sehemu anayotoka. Kwa hiyo mahakama ya kadhi iliondolewa kama sehemu ya kujenga umoja na mshikamano wa Tanzania, wasijitambulishe kwa tofauti zao za kidini, kwamba kuna wengine watakuwa wanahukumiwa na mahakama tofauti na nyingine. Ndio maana ikafutwa hii na kuanzishwa mahakama moja tu ya nchi.
Miaka miwili iliyopita katika mfumo wa BAKWATA wameanzisha mahakama hizo za kadhi. Kwa maana sasa masuala yote yanayohusu ndoa, talaka, wakfu na mirathi.
Mwanzoni kabla sijapata uelewa, nilikuwa sehemu ya Watanzania ambao wanadhani mahakama ya kadhi ni jambo baya, lakini baada ya kuelewa na jinsi itakavyokuja kufanya kazi, nikaja kugundua baadaye kwamba kumbe mahakama ya kadhi kama mahakama ya kadhi Si jambo baya, lakini mazingira ambamo inaanzishwa sasa hivi na uelewa wa watu uliokuwepo ndio unasababisha watu waone mahakama ya kadhi si mzuri.
Ili uje kwenye mahakama hii ni lazima ukubali kwamba mimi ni Muislamu, kwamba Qur'ani ndio kitabu changu, Muhammad ndio mtume wangu, na hivi yani ni lazima uwe, sifa ya kwanza ni lazima uwe Muislamu. Kwa hiyo Muislamu ndio atakuja huku, kwa sababu asiyekuwa Muislamu ukimleta huku utakuwa na mkwaza, kwa sababu sio sheria ya dini yake, utakuwa na mkwaza. Ni lazima awe Muislamu.
Mahakama ya kadhi itafanya mambo mawili makubwa ya kimsingi. Kwanza, itashughulikia masuala yale yaliyoainishwa kwenye taratibu za Kiislamu kwamba yanapaswa yashughulikiwe na mahakama ya kadhi. Hayo tu, haitahusiana na masuala mengine ya jinai. Wakati watu wengine huku wanadhani kwamba hii mahakama ikija itashughulikia na mambo ya jinai, watu wanazungumzia masuala ya kukata wezi mikono, wanazungumzia adhabu za viboko, kitu ambacho kimsingi hakipo kwenye mahakama ya kadhi.
Kwanza kuwaomba Waislamu waondoe jazba na tutumie utaratibu mzuri kuiomba serikali itambue na iweke sheria juu ya hizi mahakama za kadhi.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zamandani. Natumaini kwamba amepata mwanga kutokana na mada yetu ya leo. Kwa nini Waislamu wanataka hii mahakama ya kadhi itambulike katika katiba?
Ni kwamba hii mahakama ya kadhi inataka itambulike katika katiba kutokana na maamuzi yake ambayo yatakayeyatoa yawe yanatambulika kisheria, kwa sababu mpaka hivi sasa ndani ya katiba mle ya nchi yetu hii inaitambua ni mabaraza ya suluhu, si vinginevyo. Kwa hiyo huyu kadhi hata kama ameanza ni sawa sana mtu mwenye meno ya plastiki au mtoto mdogo asiyekuwa na meno, kwa sababu atakung'ata hawezi. Maana hata atakapoamua labda katoa maamuzi yake kutokana na jambo fulani, labda kuhusiana na kindoa au kuhusiana na mirathi au kuhusiana na wakfu au kuhusiana na wasia, endapo ataandika barua kwenda mahakamani, mahakama haitoitambua ile.
Waislamu wanachokiangalia yao kwamba huyu kazi awe na nguvu ambayo kiasi kwamba mtu hata kama atakuwa akapata maamuzi ambayo hakuyatarajia asiende sehemu nyingine.
Mahakama ya Kadhi kwetu itabezi kwenye mirathi, wakfu na masuala ya ndoa.
Mimi nachoona najua ni kweli kabisa, uchumi utashuka, ugomvi utatokea kama ilivyo Nigeria. Hata hapa Tanzania tukipitisha hiyo mahakama itakuwa.
Mahakama ya Kadhi ikianzishwa nchini itaibua hisia za kidini baina ya Wakristo na Waislamu. Ukumbuke kwamba hata Wakatoliki pia wana sheria zao, lakini hazijatambuliwa kisheria, canon law zinaitwa, si ndivyo? Kwa hiyo inamaanisha ukizitambua mahakama ya kadhi, pia dini nyingine watahitaji pia watambuliwe mahakama zao, sawa? Kwa hiyo inamaanisha utaibua hisia zile za kidini.
Mfano hii ya kwamba eti sheria za ndoa, utakuta mimi nikiangalia waziwazi mabinti wengi na wanawake wengi wananyanyasika. Utakuta binti kuna msimu fulani, sijui wanaita msimu gani, wanamtolea mali, anaolewa, alafu kishapita msimu huo fulani, mtu anapewa sijui talaka ngapi. Sasa ikipitisha hiyo mahakama, maana yake serikali itakuwa imehalalisha. Sasa kama imeshahalalisha hicho kitu, yani ni kwamba tukae tukijua kwamba yani mabinti mimi niko tu kutetea sana wanawake. Wanawake wengi watakuwa hatarini, kwa sababu hata mambo ya mirathi wanawake wengi ndo wananyanyasika, hata si Waislamu, hata ambao ni Wakristo. Utakuta tu mtu akishafariki mme wake wanamnyanyasa. Sasa hiyo ikipitishwa, maana yake hiyo jamani, hapana, wanawake watanyanyasika, sikubaliani nao. Endapo kama itaruhusiwa, itakuwa sawa sawa na Nigeria.
Vile vile hizo mahakama za kadhi ndo kama dada alivyoongea kwamba zitaathiri kiuchumi namna gani, kwamba kuna baadhi ya vitu vitapigwa marufuku, si ndivyo? Kwamba visiuzike kama sigara, sijui nini. Na ukiangalia asilimia kubwa kodi za serikali zinatozwa kutoka kwenye sigara, zinatoka kwenye pombe. Inamaanisha mahakama za kadhi zitazuia baadhi ya vitu visifanye visitendeke, na serikali ikakosa mapato.
Labda nizungumze tu Uislamu wenyewe kama Uislamu, kitabu chao tayari kina sheria zao moja kwa moja. Sasa Waislamu kipindi kirefu tu kama mnavyosema kwamba kwa sababu wao sheria zao zenyewe zinawaongoza katika mambo yao yote.
Sasa wao hawana haja tena ya kutizama labda swala gani lingine kusema sheria za upande wao wenyewe wana kitabu chao kinawaongoza. Sasa kwa kuwa kile kitabu chao kinawaongoza wao, wanaona kwamba kwa nini sasa tusiwe na mahakama zetu, kwa sababu zile sheria zao haziathiri. Labda tukichukulia mfano wa uchumi. Uchumi tumezungumza wazi, Waislamu wanazungumza kabisa katika kitabu chao. Kwanza wao wenyewe ni watu wa uchumi, kitabu chao kinawaongoza pia katika uchumi. Alafu pili, zile sheria zinaainisha mambo gani wanayofanya, kwa sababu leo hii haiwezekani mahakama ya kadhi ikapitishwa ikaonekana kwamba ikawa sababu upande huu wa pili kwamba labda isiuzwe sigara au zikapigwa marufuku. Hapana. Na ndio maana yako wazi, ukiangalia utaratibu wa mahakama ya kadhi mambo yao yako wazi kabisa, yameainishwa ni hayo tu. Sasa kama kitu kama hayo yaliyoainishwa, kama hayo mambo ambayo yameainishwa kwamba ndio hayo yatakuwa na dili nayo, ambayo nadhani ndio yametajwa, ukitaja wakfu, ukiacha mirathi, ukitaja wasia, umeona, na nadhani yako mambo manne: mirathi, wasia, wakfu pamoja na ndoa.
Mambo gani hayo? Labda ungetueleza mambo gani?
Haya mambo manne ndiyo Waislamu watadili nayo.
Kwa hiyo unaniambia kwamba mambo mengine hawatadili nayo
Kifupi na mambo mengine hayotadili nayo katika mahakama ya kadhi,
na hawataingilia mambo yote ya serikali kiujumla.
na wata hawataingilia.
Yeah.
Kwa hiyo ile hofu ambayo watu wanayo au baadhi ya upande wa pili waliokuwa nayo, kwanza hofu hiyo iondekane nayo. Alafu pili, ukitizama katika masala kama alivyosema dada hapa, naye ni muondoe wasiwasi masuala yale ya kina dada, pengine masuala haya mengi wanaopata tabu katika mirathi. Uislamu umeweka wazi, haukuficha kitu. Umeweka wazi kabisa utaratibu wa namna gani mtu akifiwa na mume nini anatakiwa arithi, watoto warithi vipi, hata mume naye akiwa amefariki au akiwa amefiwa na yeye pia anamrithi vipi mke. Utaratibu huo Uislamu umeweka wazi kabisa. Kwa hiyo si upande wa mke tu, hata upande wa mume naye ana haki zake.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii mahakama ya kadhi itaendeshwa na hela za walipa kodi.
Hilo hata serikali iliwafahamisha uongozi wa Waislamu ambao walikuwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwamba endapo mtaianzisha hiyo mahakama ya kadhi itakuwa iko chini yenu wenyewe. Kwa hiyo hiyo haitegemei kwanza kulipwa na serikali. Ile mahakama itajiendesha wenyewe, watajua jinsi gani watakavyoweza kujikidhi haja zao katika uendeshaji wa hiyo mahakama.
Kitu gani labda muone mnaona kifanyike, ama maoni yenu nini dada pale?
Kwa kweli mimi kusema kwamba kitu gani kifanyike siwezi kunani, kwa sababu moja kwa moja mimi hicho kitu nakipinga. Kwa hiyo hata kwamba nitasema sijui nini kifanyike, mi kwangu haipo, kwa sababu Qur'ani na Biblia ndo mwongozo, ndo mahakama kuu.
Hata ukielimishwa.
Yaani ni kwamba mimi ninachoelewa ni kwamba mahakama ya Muislamu ni Qur'ani, mahakama ya Mkristo ni Biblia. Na ndio maana hata serikali inapomwapisha mtu, shika Qur'ani au shika nini? Biblia. Manake Qur'ani ndo mahakama yako na Mkristo Biblia ndo mahakama yako. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu si moyoni mwangu halipo kabisa, na sitaki serikali iruhusu.
Lakini nafikiri kuna kazi kubwa kwanza ya kuelimisha Watanzania wajue kwamba mahakama kadhi ni nini, inakava mipaka ipi.
Mimi nadhani katika kufanyika hapa, watu, cha kwanza ni watu kukubali kwamba hii mahakama Waislamu wapewe ifanye kazi yake. Pengine katika kupewa na kuona ule utaratibu wa kazi zao, hii hofu yote inaweza ikawa ni sababu ya kuondoka kwa sasa hivi, kwa sababu bado hichi kitu Waislamu hawajakabidhiwa, hawajapewa ruhusa ya kukifanya katika utaratibu wa sheria, ndio maana ile hofu ya watu ipo. Lakini nadhani kama Waislamu watakabidhiwa, hii hofu na utaratibu wa utendaji wake hautokuwepo.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo. Kuna wengine wamekubaliana na wengine hawajakubaliana, lakini wale waliosema kwamba hii ianzishwe wanasema kinachoonekana hapa ni watu kukosa elimu ya kutosha.
Sawa sawa.
Unajua kitu kama hujakielewa unaweza ukaanza kukibagua ukasema hiki sikitaki kwa sababu ya hichi na hichi, na kwamba wamesema kwamba hii mahakama haitawadhuru, haina madhara kwa sababu ina mipaka, haitawahusisha watu ambao sio wenye dini ya Kiislamu. Natumaini kwamba hii elimu itaendelewa kutolewa ili watu wapate kufunguka na kuelewa kitu kinachoendelea. Na sasa hivi tunaenda kwenye breki, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.